Mwanzo kabla ya kufika katika wilaya ya Sumbawanga, jina lake lilikuwa lina saundi vingine ndani ya masikio ya watu wengi. Kwa hiyo hili nalo limenipa fursa ya kuweza kujifunza kwamba yale ambayo nilikuwa ninayasikia ni tofauti na uhalisia uliokuwepo katika wilaya ya Sumbawanga. Kwa hiyo kupitia nafasi hii niloipata, natoa wito na kwa wenzangu kuja kujifunza Sumbawanga. Yale ambayo walikuwa wanayasikia Sumbawanga ni tofauti na uhalisia wake ulipo, kwani tupo siku ya 4 leo, hakuna mashaka yoyote ambayo tuliokuwa tumeyapata kuhusiana na hii Sumbawanga ulivyokuwa unaisikia, kwamba nilitegemea usiku nitakapolala nitarudishwa kwetu Zanzibar kwa ungo, lakini hatimaye sijapata tatizo lolote kuhusiana na Sumbawanga. Na wenyewe walituambia kwamba Sumbawanga ndiyo asili ya hilo jina na maana yake ni tupa uchawi. Maanake kabla hujaja Sumbawanga, kama una uchawi wako utupe huko huko uliko, ili ukiingia ndani ya Sumbawanga unatakiwa uwe uko safi kabisa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nimejifunza.
Sumbawanga kwa kweli, Zanzibar tunaambiwa ni sehemu ambayo kuna wachawi. Ukilala wewe unaamkia nje, umelala ndani lakini unaamka nje, lakini ni shwari kabisa, hakuna uchawi. Wanakuambia ukija na uchawi utakuja na uchawi wako mwenyewe. Lakini Sumbawanga maana yake hilo jina tuliambiwa Sumbu Wanga. Sumbu maana yake tupa, wanga uchawi. Uchawi wako uache huko huko, huku Sumbawanga hakuna uchawi na tuko salama, tumepata mashirikiano mazuri, hakuna vitisho, salama kabisa.
Kuna tisha hivi, kuna kama jina lake lilivyo kwa ile hasa Sumbawanga, kutoka na ile jina la Wanga. Lakini tunamshukuru tumefika, tuko salama, hatujatishwa hata na paka. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Na wazee wa Rukwa akiwemo Sheikh wa mkoa wa Rukwa ambaye tulionana naye tukasali naye pamoja sala la asiri juzi jana, ametuambia jitembeeni kifua mbele, mjisikie mko nyumbani. Halikadhalika kauli hii wametuanzisha mwanzo wenyeji wetu, jisikieni mko nyumbani, na kweli hatuna dhiki yoyote wala hatujapata tatizo lolote.
Tulisikia kuwa kuna mambo ya Uswahili mwingi, wachawi wengi, mambo yale ya kishirikina yako mengi zaidi, lakini sisi tokea tulipoingia kitu hicho hatukukiona, na mpaka sasa hivi tunaondoka basi hatujakiona. Kwa
Ndugu zetu Wazanzibari wamefika Rukwa, wamefurahia mandhari, lakini kuna wengine walikuwa wanasema wanahisi watakuta tunguli barabarani. Hakuna uchawi, ni habari tu ambazo zinasemekana, lakini Rukwa hakuna uchawi. Rukwa ni salama, Sumbawanga hakuna waganga, Sumbawanga hakuna ushirikina. Mimi niwakaribisha watu wengine mikoa mingine waweze kujifunza kutoka Rukwa. Kwa hiyo Wazanzibari wamelala usingizi mololo, hakuna aliyelogwa wala aliyeguswa. Rukwa iko salama kabisa, wanamcha Mungu.